Luka luka, simama, stand up, sit down, stand up, sit down. Jump, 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 stand up, sit down.
Acha bwana mambo yako.
Simama ka. Kusimama ni hivi.
Sasa hiyo wewe unasema simama afu unachuchumaa ndio vipi hapo?
Simama ka, simama ka. Jump, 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 simama ka.
Kingi hicho kimekolea.
Kiingereza mama, ni ukishangilia Yanga tu Kiingereza kinakuja chenyewe tu. Yao yao, jeshi. Konde Boy kaleta swaga man. Zamani ukikohoa watu ukatokea madirishani, ukatokea mlangoni, wapi kule kuu. Lakini sasa hivi yao yao, jeshi. Na jeshi huwe jeshi kweli. Sio unasema jeshi umetoa mbili mbili na KMC. KMC wala chips wa Kinondoni unatoa nao mbili mbili. Yao yao, umetoka mbili mbili labda na Azamu.
Kama vile ambavyo nyewe mmetoa sare na Azam.
Ndio, kwani wale Azamu kujaona ule mpira waliotupigia siku ile. Kweli waliusakata bwana, ukweli na useme waliusakata, lakini ndio hivyo pia walitembelea bahati. Siku hiyo unajua kwenye mpira waga kuna bahati, kuna uwezo, halafu kuna bahati. Kwa hiyo wale walitembelea zaidi bahati na bahati yao ikawaangukia kwenye sare. Mimi nilipata ile sare nikasikitika, nikaumia, lakini wenzangu sio peke yao, mpaka na wale wa kukodishwa kwa siku hiyo wakawa wanashangilia, utazani nikasema leo Azamu imekuwa na mashabiki wengi hivi. Yani mashabiki wote, kwani ndio kusema kwamba hao wote Azamu imetoa hapa mashabiki, kumbe walikuwepo wengine kwa mkopo. Kumbe wakasahau ya kwao. Sasa kesho yake ndio vile sasa unapoanza mashabiki wao wanapoanza kuiamini timu yao, mwisho wa siku mbili mbili na vitoto vya Kinondoni vina chips mbili mbili. Haya sasa wale wakaanza kung'aka, hatumtaki naniliu, hatumtaki nani, sio tumtaki naniliu. Wanawaza yani kama wala chips Kinondoni wale umetoa nao mbili mbili. Je, wakiwaza ule mziki wa Azamu
Ambao mlikutana nao nyinyi ule.
kwani mpaka useme hivyo dada?
Basi ndio mmekutana na mziki heavy.
Jamani, unaona hayo vipi sasa wakikutana na wale lamba lamba wanaona mama mama, sisi ile game tulikuwa tumeshinda, ila sema tu kwa sababu ya bahati ndio maana kwa mfano ile penalty ingeingia ile ya Shabani Juma, leo hii tungekuwa wapi? Tungekuwa kule kileleni tunaongoza ligi, ila ni jambo la wakati ambalo limepangiliwa kwa sababu Yanga huwa tunacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Kwa hiyo tumewapa nafasi na wao wakae tu pale kileleni. Tena kwenye tu na wale yule wa pili naye kakaa tu kwa sababu ya alfabeti dada. Lakini ingekuwa sio alfabeti, mimi ndio ningekuwa pili.
Yaani Mtibwa kaka kwa ajili.
Because I'm telling you sure from my heart, it is kukaa pale kwa sababu ya alfabeti. Na huyu Simris kakaa pale kwa muda, leo napiga mtu goli 7, hata kama nikishinda 6 5 4 3 2 1 sio mbaya. Wahenga waliwaza wakanena kakubalika, aliyekula kala japo kaonja. Kikubwa ninachotaka mimi ni point 3. You Mtibwa Sugar, we love you so much, so but is a point 3 is kunidi sana, tunazihitaji sana na tunaitegemea sisi kumfumua mtu. Dada, leo hii unaniona hapa mimi kama kigelegele, niko na swaiba wangu huyu.
Nimeshangaa yani kwanza nilikuwa nataka nikuulize mara kadhaa nikizungumza nawe kama hauko na Makianga basi unakuwa peke yako, lakini leo naona uko na sura mpya kwangu mimi.
Of course, yes. Na mimi niseme tu watu tu wategemee kama hivi ukoona, unajua unaweza kuwa na marafiki wengi je, lakini unakuwa na utayari mwingine. Ujue jamani, mimi niwaambie hata wenye majina, sio majivuno sio mazuri. Kataa wito, kubali wito, kataa neno. Mtu anapokutafuta huwezi ukajua. DM mimi kupitia Instagram yangu ya kigelegele_Yanga, huyu bwana nilikutana naye. Ali DM, kwanza alinifollow akaja akani DM, siku ya kwanza ikawa hi.
Ulimfollow back kwanza?
Of course nilifollow back baada ya maelezo, unaona akanipa maelezo bana, ni mimi niko Msumbiji, ila natamani siku moja, ndoto zangu natamani siku moja tuonane mimi na wewe. Umeni inspire sana kuipenda klabu yangu ya Young Africans. Kaambia hamna shaka, kila kitu ni Mwenyezi Mungu, tumwachie Mungu. Panapo majaliwa tutakuja kuonana. Na kweli hatimaye imeendelea, tukawa tuna chat hivyo tunazungumza hivyo hivyo. Leo hii kaja, na alipokuja aliponiambia bana kesho nakuja, kaingia hapa jana. Kaja kaniambia nina zawadi yako, nikasema mashallah, nitashukuru, asante, nashukuru kwa sababu huwezi hujajua bado ni zawadi gani, lakini nitanguliza shukrani kabla kukipata.
Haukuuliza zawadi gani?
Kuuliza, na sio vizuri kuuliza uliza, unauliza nini? Yaani umeshaambiwa zawadi. Kwa hiyo wewe itikia, na zawadi huwa haina nyongeza. Yaani utakachokutana nacho hicho hicho, shukuru. Unajua wewe unaweza ukaiona shilingi 100 kwako ni ndogo sana, lakini kwa yule aliyetoa huwezi ukajua kaipataje ile shilingi 100. Unaona? Kwa hiyo mimi nilipokuja kanikabidhi dundo Dundo like this, you know.
Bwana we. Nimetoka Msumbiji hilo.
I'm proceeding, I'm continue to shine because of Young Africans. The fans is kukubali kile ninachokifanya ndani ya klabu yangu ya Young Africans. Siwezi kuongea mengi sana, mimi tumeshaongea, namshukuru sana, labda na yeye aseme ya kwake.
Nitarudi kwa ajili ya mechi ya Mtibwa, acha nizungumze. Mambo vipi?
Poa, niko salama.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Nuru AK Wega.
AKA Wega.
Wega.
Wega, nini kilikuvutia kwa Kigelegele ukasema acha nimtafute huyu mwana Yanga?
We jamaa yangu, story ndefu. Huyu jamaa tunachonifanya mimi nimfuatilie sana ni kujitolea tu kwa timu yake. Jinsi ana
Au unapiga kigelegele?
yaani vyovyote vile, ila mimi huwa nafuatilia kuhusiana na mambo ya timu yetu, na ndio maana nafuatilia sana na yani nikafanya hivyo kama siku yoyote nikiingia tu huyu jamaa lazima nikutane nao kama Mungu akipenda, na nashukuru inshallah nimekutana nao.
Na unaishi Msumbiji, ni kule nyumbani au?
Yeah, mimi wa Msumbiji.
Kwa leo umekuja huku kwa ajili ya mechi Yanga anacheza na Mtibwa au ni kipi ambacho kimekuleta?
Yes, lengo ni hilo hilo, kuangalia tu mechi, sababu nilipata muda nikaona kwa nini siku mitatu sina kazi. Kwa hiyo nikaja pia kuenjoy na nashukuru Mungu sababu mtu ambao nilikuwa na nia nao nikutane nao na tayari niko nao. Kwa hiyo vizuri kabisa.
Ni mara ngapi unakuja Tanzania kuja kuangalia Yanga ikicheza?
Hii mara yangu ya kwanza. Tanzania nakujaga, ila kwa mambo ya mechi hii ndio mara yangu ya kwanza.
Yanga umeanza lini kuifuatilia?
Dada yangu ni story ndefu. Ni story ndefu. Ila pamoja na watu ambao wamenifanya mimi niipende Yanga, huyu amechangia pia.
Kigelegele.
Huyu amechangia huyu bwana huyu.
Ha, sawa. Yanga anakwenda kucheza na Mtibwa Sugar leo. Katika msimu uliopita 2021 2022, Yanga alifanikiwa kuondoka na alama zote sita, kwa maana ya nyumbani ya Yanga hapa alimfunga Mtibwa goli 1-0, na alivyokwenda kule Turiani Manungu alimfunga magoli 2-0. Leo wanakutana tena na wote wanakutana wakiwa na alama 7.
Lakini hapo jibu silipo.
Lipo wapi jibu?
Si umzungumza?
Mtibwa ana alama 7 katika mechi tatu alizocheza, kashinda 2, katoa sare 1.
Ndio. Sawa.
Yanga pia hivyo hivyo, mechi tatu alizocheza kashinda 2, katoa sare 1.
Ila mwaka jana tumempiga kwao na kwetu, sio?
Wote wana alama 7.
Basi anajirudia, hakuna shida.
Kwa nini?
Utabiri upo, uhakika upo, vitu vinaongea, vinaonekana.
Umeona nini kwenye kikosi cha Yanga mpaka bado unakupa yani ujasiri huo?
Wewe mwenyewe unajua kikosi jinsi kilivyo. Wewe mwenyewe unajua kikosi jinsi kilivyo.
Hapana, mimi sijui na mambo watu wanasema kwamba eti usikariri. Rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Ya, hilo kweli, ila uhakika upo. Uhakika upo. Mategemeo pia yapo. Kwa hiyo pointi zitakuwa 10 leo, sio?
Tunashinda 10 na magoli kadesi.
Pointi 10 tayari. Pointi 10 tayari tushaziandika. Wewe kama ikitokea wewe unaweza tu kubandika tayari, uhakika upo.
Bwana. Hebu niambie kuhusiana na Msumbiji, namna ambavyo wanaizungumzia Yanga ama ligi yetu ya Tanzania huko.
Msumbiji kuhusu timu za Tanzania, Yanga imetoboa kweli kweli. Imetoboa kweli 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 kweli. Ina watu. Kama wanavyosemaga wenyewe wana watu basi wana watu kweli. Kule pia wapo. Kweli wapo.
Bwana, sio kwa sababu wewe unaipenda Yanga au kwa sababu umekutana na kigelegele tu.
Amna. Kwani mimi si mzaliwa nimekuta watu.
Sema baba, sema.
Najua watu kule, watu bado wapo. Wapo, watu wanaipenda sana Yanga. Wanaipenda.
Wachezaji gani wanatajwa sana huko?
Sio tu Msumbiji, nadhani dunia nzima. Ukiachana na kama si Cristiano Messi basi na Mayele anaingia pale.
Sema baba, sema.
Kwa hiyo huyo jamaa kashatoboa pia.
Mayele anatajwa sana.
Baba, Mayele.
Kiacha Mayele.
Kuna Mayele, kuna huyu wa Zanzibar huyu nani Faisali. Au tuachane nao. Ama jamaa pilipili.
Mimi sisemi baba, sema baba.
Hao pilipili sana.
Mimi sisemi.
Pilipili.
Msimu uliopita walikuwa mabingwa, kwa maana ni mabingwa wa ligi kuu watetezi. Vipi kwa msimu huu namna ambavyo unawaona?
Labda ungesema mabingwa mara nyingi duniani. Hapo ningekuelewa. Au sio? Au nimejichanganya, sio hivyo?
Ni sahi.
Basi ndio kama hivyo. Wao mabingwa tu. Kwa hiyo ubingwa lazima unakuja tu batu batu, lazima tu. Ubingwa upo. Wewe mwenyewe si unaona?
Mambo yapo yanabadilika kila timu unajua sasa hivi kwa msimu huu kila timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC imesajili vizuri sana. Ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na Azam. Azam wamesajili wanaopiga mwingi, Geita Gold, Singida Big Stars, vilabu vina Mungo, wapi kote, yani vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC. Ndio maana nikasema kwamba watu wasikariri, lolote linaweza kutokea kwa sababu huu ni mchezo au vipi bana?
Kuna msemo mnasemaga inyeshe muone wapi?
Wanapovuja.
Ya tayari tushaona. Si tayari?
Oya, baba unanikosha baba. Baba sema baba. Unanikosha.
Si tayari?
Sema baba, sema.
Vitu vishaonekana. Kwani kwa mechi hizi mbili Yanga ishawahi angalau siku moja kusema tumtaki mtu fulani aje mtu fulani?
Bwana sijasikia.
Hujasikia? Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wamesajili ndio, ila wamesajili pia wamepigwa na kitu kizito. Au sio? Lakini kuna timu nyingine zimesajili kweli. Sisi navyoona mimi katika kutabiri kwangu, mpinzani wetu siku hizi kidogo kidogo ni Azam.
Yes.
Ndi mpinzani kidogo kidogo Azam, hakuna mwingine.
Bwana. Huyu mtani wa jadi Simba Sports.
Ah, wapi huyo simweke KMC na yeye sasa. Level zake hizo simweke kwenye level za Yanga.
Wewe, jamaa mimi sikutegemea.
Ah bwana, hebu kaka sogea kwa hapa kidogo. Maana naona unacheka tu muda wote.
Wewe sikutegemea yani.
Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakar Rashidi.
Abubakar, umetokea wapi?
Mimi bwana ni mkazi wa hapa. Huyu mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu, na chat naye toka yuko huko nini. Umeona, afu alikuwa anakuja bidhaa, anakuja huku tunanunua bidhaa nini, ni mtu wangu wa muda mrefu sana. Umeona, baada ya juzi kuja kuniambia kwamba amekutana DM na Kigelegele.
Kigelegele.
Nikamwambia mimi Kigelegele namfahamu, umeona kina Frank nani, umeona. Kwa hiyo kama umeongea naye basi itakuwa vizuri, ngoja twende tutaonana naye. Sawa, jana alfajiri nilienda kumpokea, tukazunguka zunguka kwenye mizunguko ya biashara, akasema lakini ahadi yangu mimi nimekuja na leo na kitu hiki kimoja. Ina maana nikiwa kule na kutumiaga wewe pesa, lakini safari hii nimekuja mwenyewe kwa ajili ya Yanga. Nikamwambia sawa. Jana nimetembea tembea kidogo, alikuwa amechoka amelala, maana sijui alikuwa anasumbuliwa huko na leo nikamwambia bwana basi ngoja tuashe usafiri wetu tuanze kutembea tembea kidogo.
Twende kwa Mkapa.
Kwa tukatembea tembea sehemu fulani huko, tukatoka hapo nikamwambia bwana twende Jangwani. Umeona, akanambia Jangwani sasa hizi timu ishaondoka. Nikamwambia pale sio wale wenzetu, ofisi hawana pale, hata kupakia gari alifiki. Umeelewa? Pale 24 hours ukienda pale unakuta mambo buri buri. Sasa hizi ninavyozungumza, kwa sababu inaweza kawa Iris yuko Avic, lakini pale utaenda kufly. Kaambia twende. I say nilivyofika pale atamani anibebe sijui.
Kwa nini?
Alipoingia mle ndani, amazing kama Ulaya.
Mikombe ile mikombe baba, mikombe.
Kama Ulaya. Yaani unaweza ukakuta labda uko Chelsea, sijui Liverpool, Madrid, sijui Manchester.
Sema baba, sema. Sema baba, sema.
Yaani kajikuta kama yupo mambo hayo huko mwenyewe kama anavyokuambia. Yaani
Unakutana na makombe ya Yanga.
yapo humo kwenye picha hapo kibao kwenye simu yake. Mpaka nikawa nimevurugwa yani. Nikaona sasa huyu huku kunakoelekea nini sasa huko eh?
Lakini wewe unafuatilia Yanga?
Wewe mimi ukiniwekea bastola pale na Yanga, mimi naenda kwenye Yanga bora, yani mimi bastola pale bora uniue kuliko kuni hiyo kwanza jezi ya timu fulani hivi. Kugusa hivi, mimi bora uniue. Mama yangu mzazi nakwambia.
Bwana sasa haya leo Yanga anakutana tena na Mtibwa hapa, mambo itakuwaje?
Hapo mimi sinaga swali. Afu bahati mbaya natokea mimi mamangu atokea Morogoro. Kule kule kabisa kwa Mtibwa.
Huko unakotokea Mtibwa huko Turiani.
Ila nilimwambia mama, nikamwambia mama wakati naondoka, nikamwambia mama leo itabidi unisamee tu kidogo please. Mwanao, ngoja nikakuonyeshe. Hili pira moja hatari sana. Yanga hii Tanzania hii. Mimi sikuzungumzii wewe. Mwenyezi Mungu shahidi. Tanzania hii the number one.
Haya bwana Kigelegele, tunamalizaje hiyo?
Mimi nikwambie tu. Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja. Kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Hallelujah. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Hallelujah. Yanga Yanga fire. Kila siku Yanga iko on fire. Yanga Yanga fire. Sikupenda Yanga kwa bahati mbaya. I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. Anunile anuno kinuna wana sababu bingwa hanuniwi. Can't believe your eyes. We are young Africans and I'm here to Mpenja TV. You know what I'm saying? Goodbye.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.